Yes, mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni Sport Update ya hapa Manara TV. Leo nimekuletea rekodi ya mechi tano za mwisho Real Madrid dhidi ya Borussia Dortmund. Wanafainali wa msimu uliopita Real Madrid na Borussia Dortmund wanatarajiwa kukipiga tena usiku wa leo katika michuano ya UEFA Champions League raundi ya tatu katika mechi itakayopigwa katika dimba la Santiago Bernabeu. Rekodi zao toka mwaka 2016, mechi ya kwanza ilipigwa tarehe 27 Septemba mwaka 2016. Hii ilikuwa ni katika hatua ya makundi ya michuano ya UEFA Champions League, huku Dortmund walikuwa nyumbani katika uwanja wao wa Signal Iduna Park. Mechi ilimalizika kwa sare ya kufungana magoli 2-2. Mechi ya pili ilipigwa tarehe 7 Disemba mwaka 2016 ikiwa ni mechi ya marudiano. Madrid walikuwa nyumbani katika uwanja wao wa Santiago Bernabeu. Mechi ilimalizika kwa sare ya kufungana magoli 2-2. Mechi ya tatu ilipigwa tarehe 26 Septemba mwaka 2017. Ilikuwa ni mechi ya hatua ya makundi ya michuano ya UEFA. Ilimalizika kwa Madrid kushinda kwa magoli 3-1 wakiwa ugenini katika uwanja wa Signal Iduna Park. Magoli ya Madrid yalifungwa na Cristiano Ronaldo aliyefunga magoli mawili pamoja na Gareth Bale, huku goli pekee la Dortmund likifungwa na Aubameyang. Mechi ya nne ilipigwa tarehe 6 Disemba mwaka 2017. Hii ilikuwa ni mechi ya hatua ya makundi, mechi ya marudiano, huku Madrid wakiwa nyumbani katika uwanja wao wa Santiago Bernabeu walishinda kwa magoli 3-2. Mechi ya mwisho miamba hii kukutana ilikuwa tarehe 1 Juni mwaka 2024. Hii ilikuwa ni katika fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya, mechi iliyopigwa katika uwanja wa Wembley. Madrid walizidi kuonyesha ubabe wao kwa kushinda kwa jumla magoli 2-0. Hivyo katika michezo yao mitano ya mwisho Madrid ikashinda michezo mitatu na kutoa suluhu michezo miwili, huku Dortmund hajapata ushindi katika michezo mitano ya mwisho. Na hii ni Manara TV. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kiburudani, kimichezo pamoja na simulizi.